Yes, analeta ushenzi, basi sisi ngoja tumletee ushenzi zaidi.
Kaiba kuku, kaiba kuku, kakuta hela na kuku, kaiba kuku, taupo. Kaiba kuku, kaiba kuku, kakuta hela na kuku, kaiba kuku, tauponza kwa uchu, ufe kwa roho kuku, kaiba diku kwa nkishingo kamfanya supu.
Mwanangu, leo tumbo linaniuma mimi.
Pole mamangu,
Yaani linaniuma kweli, hata sijui nimekula nini, hata sielewi.
pole. Au hali ya hewa?
Labda au sijui nini nimekula, si linanisumbua kweli tumbo.
Pole. Kwa hiyo nikakutafutie dawa.
Bwana, itabidi ununulie, maanake hii hali sio nzuri.
Sawa.
Sasa mwanangu, nataka nikwambie mwanangu, wewe bado binti mdogo sana.
Mhm. Ndio.
Hii dunia ina mambo mengi sana.
Ndio.
Mimi leo nipo mwanangu, kesho sipo. Unatakiwa uishi vizuri na watu, ndio utakuwa na maisha mwanangu, lakini ukiwa huna uwajali watu, sijui nini, si mnafanyaje, kwa kweli utapata shida katika dunia hii. Sawa mwanangu?
Sawa mamangu, nimekuelewa.
Unaniona mimi mama yako hapa, nilikuwa na maisha yangu mazuri sana.
Ndio.
Marehemu babako alikuwa ananidekeza sana, alikuwa ananipenda, alikuwa ananijali. Tulikuwa yani sio hivi visenti, hela zilikuwepo. Maisha yangu yalikuwa mazuri mwanangu. Mimi wakati mwingine nikikaa nikifikiria huwa nalia sana. Maskini babako angekuwepo mpaka leo mwanangu, wewe mwenyewe ungeona raha. Tena alikuwa mtu mzuri, mtu wa maana, sio mtu mtu tu.
Naomba uwe na heshima, uwe na adabu, wajali watu, ndio utaishi vizuri.
Basi sawa mamangu, nimekuelewa mama.
Sawa mwanangu, mimi nashukuru. Nashukuru kama umenielewa. Maana wewe ndo mwanangu kipenzi. Unayejua jambo langu na mimi najua jambo lako.
Vizuri.
Kwa hiyo lazima nikupe habari mapema kipenzi changu. Ila usisahau kwenda kumtafutia dawa.
Sijali.
Weka pale. Wewe. Hivi wewe. Ina maana hapa sisi kutuona visiki sisi. Unapita unaenda. Ina maana huyo mwanamke wako sijui kikaragosi hicho huko kwao hana wazazi. Mpaka anapita hapa bila kutusalimia.
Salamu yake haina mchango wowote kwenu hapo. Ndio maana hata alipopita hapo hajawaona.
Na kweli haina mchango kwa sababu wote nyewe wanawake. Maana wewe umesuka na hilo jiko lako limesuka. Huko ndani mnaenda kufanya nini? Nyie si wanawake tupu nyie. Mtoto baradhuri wewe. Alafu hiki mwanamke hakina hata haya, kinapita tu.
Lo.
Sasa mwanangu, huyo babako ungemuona kafanana na huyu huyu baradhuri huyu asiyekuwa na haya. Tena kafanana naye hivyo hivyo. Kwanza najuta kwa nini kafanana na mtu mshenzi kama huyu.
Ila yote mama umeyataka wewe. Umemdekeza. Kula kwa mama, kulala kwa mama. Ndio maana leo anakujibu kama sio mamako, kama sio mwanao.
Kweli mwanangu, wala hujakosea. Lakini dawa yake iko jikoni. Yule nimemweka kwenye mabano. We tulia tu mwanangu. Ataona cha moto. We acha tu.
Sawa, basi mimi ngoja niende.
Sasa usisahau. Kwanza dawa, pili yale mambo yetu, mambo fulani yale nafikiri unayajua.
Usijali, usijali mamangu. Haya basi, ngoja mimi niende.
Aya mwanangu kipenzi, we nenda mama. We ndo ninayekutegemea unajua hivi.
Usijali.
Haya.
Songolo. Songolo mdogo wangu. Toka asubuhi ulivyoamka mpaka saa hizi ndo narudi kweli? Eh? Cheka anavyonitolea macho. Sina kumkea na wewe.
Dada Mwanzani. Alafu kule bondeni kuna mtoto ana mchezo mbaya.
Okay.
Eti amenikuta mimi nachezea gari langu, alafu yeye akaja akatoa tairi kwenye gari langu.
Songolo. Hivi mdogo wangu utakuwa lini? Eh? Lini utakuwa wewe? Muone kwanza. Hebu nyanyuka hapo chini basi, nenda kateke maji. Beba hizo zote. Siacha hata moja hapo. Tunaona angalia nini?
Yaani dada, kila siku nimekuwa mimi mtu wa kuchota maji tu. Ah.
Songolo. Kama mama yako asingetangulia mbele za haki, ningekupeleka kwa mama yako.
Hivi dada, eti mimi sina baba?
Mwenzako Rama amenunuliwa baskeli na baba yake nzuri hiyo.
Ama kweli mtoto kama ni wa kwako, ni wa kwako tu. Laiti kama sio wa kwako, unajua kwa kumpeleka. Songolo, nikupeleke wapi mimi wewe? Maana nimechoka.
Dada Mwanzani, hela ya maji.
Nenda ukachote. Nitakuja kulipa huko huko.
Mke wangu,
Abe.
yaani hizi mboga za majani kama unaona jinsi yale maji wanapomwagilizia, basi wewe huwezi kula.
Sasa mume wangu, tusile mboga za majani kwa nini? Na wakati mboga za majani ndo tunazoambiwa tule. Hata ukienda hospitali unaambiwa na madaktari ukale mboga za majani. Sasa leo tusipokula mboga za majani vipi?
Hizo mboga za majani kweli unaweza ukazila kwa sababu hujaona, lakini mimi nimeona yale maji ambayo wanamwagilizia pale, yale maji wanaimwagilizia meusi, yaani hata hayafai.
Mume wangu we tulege tena hivyo hivyo, kwa sababu ukijadili sana hata mbwa hawezi kumla. Ukitaka kula mbwa unywe mchuzi wake wa moto. Mume wangu, kuna swali nataka nikuulize.
Naam, niulize mke wangu hilo swali ambalo unataka kuniuliza.
Hivi hizi kazi zenu za ujumbe hakuna kitu chochote mnacholipwa?
Sisi mke wangu waga kazi yetu hii sisi hatulipi chochote, kwa sababu hii kazi ni kazi ya kujitolea, iko kwenye damu.
Sasa kama ipo kwenye damu hiyo kazi, mimi naona nitashindwa kwa sababu kuna mapungufu tu. Toka umeanza hiyo kazi ni shida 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 tu. Afadhali hata kipindi kile unafanya kazi ya kukata mkaa, tuliishi vizuri, tulikula vizuri, kuliko ulivyoianza kazi hii. Ina mapungufu makubwa. Kula kwetu kwa shida, maisha yetu ya shida, tunashindia miogo. Mimi mume wangu, ikiwa kama ndio kazi yako hiyo, mimi nitashindwa.
Sawa mke wangu, nimekuelewa, lakini hii kazi zetu kuziacha ghafla haiwezekani. Hizi kazi zetu nitaziacha mimi taratibu, alafu kikifikia kipindi cha uchaguzi mimi nitawaambia bwana, mimi na stafu, alafu wao sasa ndio watachaguana wenyewe.
Mume wangu, mimi nakuuliza, ujumbe na mimi mke wako, bora nini?
Bora ujumbe.
Ala, bora ujumbe. Kama ndio hivyo, mimi unipe talaka yangu.
Nilikuwa nakutania mke wangu, kati ya ujumbe na mke wangu, bora mke wangu.
Hiyo sasa utajua mwenyewe, kwa sababu hali ikiwa ndio hivyo, mimi nitashindwa. Nimeshachoka kuteseka na kupigika.
Kambale wa kutereza hashikiki, hata muwe fulu mtiti, washamtega anasiki, mfuate umuamshe ibilisi. Wote wanamuita mwizi huyo huyo, hata kisema ambiriki huyo huyo. Jana kaiba yeye huyo huyo, kuku wa mtani anawamaliza huyo huyo. Tatu mbili mmoja amepita kaiba kuku huyo Jana ametolewa baru kaiba kuku, mtaa watatu walimbambanya kaiba kuku huyo, kasema wezi kwa chawizi wa kuku huyo. Mkamate mkamate kaiba kuku, almanusra nusu akamatwe kaiba kuku huyo. Kaiba kuku, kaiba kuku, kakuta hela na kuku kaiba kuku, tauponza kwa uchu ufe kwa roho kuku, kaiba diku kwa kishingo kamfanya supu.
Ino kazi yangu mtani, bila kuiba ntaumbuka, ntaumbuka. Zangu mie 30 40 zitonkuta, zitonkuta. Aikuku naiba na chacha cha mwezi nifanya, serikali mtani wote wananisakanya, kote wananita mwizi, tanikisemwa siambiriki.
Mimi huyo, mimi huyo,
Jana nimeiba mimi, ukwa mtani naomaliza.
mimi huyo, mimi huyo.
Mume wangu, umetoka wapi saizi asubuhi asubuhi? Ulikuwa na asubuhi asubuhi umeniacha kitandani, naamka hakuna mtu. Na kwenye hicho kiroba umebeba nini? Ni miogo
Hapana mke wangu. Humu nimebeba kuku.
eh?
Ndio.
Hicho ndo kilichokufanya uamke asubuhi asubuhi?
Mke wangu, unajua kabisa mimi huu ndio ugonjwa wangu.
Hivi mume wangu, unapenda jina la kuitwa kwamba muiba kuku huyo kapita? Kila unapopita kaiba kuku, kaiba kuku, kaiba kuku. Mume wangu kweli?
Mke wangu, nikwambie kitu. Mtu yeyote atakayeniita jina ambalo sijabatizwa na babangu wala mamangu, ujue nitamkimbiza.
Utamkimbiza ama utakimbizwa?
Nani wa kunikimbiza kwenye kijiji hichi? Hamna mtu yeyote kwenye kijiji hichi ambaye atakayeja kunionesha mimi balaa au kunikimbiza. Wananifahamu mimi ni nani.
Sawa, subiri tuone siku ikifika huko utapokimbizwa. Huyo kaiba kuku, huyo kaiba kuku, mwenye pila baba, mwenye mafuta, mwenye kibiriti, na mimi nikiwemo, ukiwa unakuja kushuhudia.
Aha. Kumbe katika wale watu ambao wananiombea balaa na wewe upo eh?
Hiyo ndo kazi uliochagua. Kila kazi ina faida yake. Hiyo ndo faida yake.
Na hii kazi inakufanya wewe upendeze.
Haya, yangu macho.
Mimi nasifiwa kwa hiyo unapendeza, umenenepa. Ngoja niende nikaandae mambo yangu. Yangu macho yatakuwa yako.
Kapaya, asante kwa kunifurahisha, nimefurahi mie. Kama mtu mdogo nisiyekuwa na meno. Sasa mimi naenda, nitunzie mbeleko yako.
Ah, sawa.
Haya, mimi naenda.
Nakutakia safari njema huko uendako.
Haya, bye.
Ah.
Bye mama mzaa chema.
Wewe una akili kweli wewe au chizi wewe? Nakuuliza wewe kikaragosi. Mzaa chema mimi au mamako alikuwa nyumbani ndio mzaa chema? Tena koma kuniita hivyo mbwa we.